Majina naitwa Jafari Namo, mkazi wa Kigogo hapo roundabout, mtaa wa Mbuyuni. Mimi ni mwakilishi wa wale wanamradi wa Mto Msimbazi ambao hatujasaini. Kero yetu kwamba tuligomea fidia ndogo na tukafata procedure zote za utaratibu ambazo walituwekea TAMISEMI, lakini tukifika katika ofisi za TAMISEMI majibu yao yanakuwa sio mazuri. Na uzuri tumepeleka barua kwenye ofisi husika zote mpaka TAMISEMI, na tulipeleka barua ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini kwa nini hatujasaini fidia zile tuliobakia? Tunaokusanyana tunakaa kwenye vikao vyetu ambao hatujasaini tunafika 400. Huwa tunakutana katika eneo la Kigogo roundabout. Watu 400 sisi tuliokuwa hatujasaini tunalalamikia fidia ndogo isiyofuata sheria hata ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haifuati viwango vya tathmini ambavyo vya majumba yetu, kwa sababu mtu analipwa nyumba ina vyumba 6 analipwa milioni 8. Mtu ana vibanda viwili analipwa milioni 28 mpaka milioni 50. Mtu mwenye nyumba na kiwanja pembeni analipwa milioni 6. Mtu mwenye chumba kimoja anaweza kulipwa milioni 10 mpaka 20. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo sisi tukagomea ile fidia. Lakini tulikuwa tunaiomba serikali.
Haya, nimekupata. Nitamwelekeza Mheshimiwa Waziri hapa mwishoni. Ulikuwa unataka kumalizia jambo gani?
Tulikuwa tunaiomba serikali yetu kama wameshindwa kuja kutufidia katika yale maeneo sisi ambao tuliobakia, basi waturuhusu tukarabati yale majumba yetu tuweze kuishi kwa amani na mstarehe ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Haya, nimekupata.
Kama
Nimekupata. Tumalizie mwenye hoja tofauti, baada ya hapo tutoe maelekezo.
Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba, jambo bwana.
Nashukuru, sijambo sana. Nashukuru sana kupata nafasi hii. Mimi naitwa Alan Alois Ng'asi, nipo na mama yangu hapa, ana umri wa miaka 87. Tatizo letu ni mambo ya ardhi na nimefurahi kufika hapa, lakini japokuwa sio kwenye wilaya ambayo nina matatizo hayo. Wilaya ya matatizo hayo ni ya Ubungo. Mzee wetu marehemu alikitumikia chama, alikuwa mwalimu Kivukoni, na mama yupo hapa ni mwalimu, amestaafu miaka mingi, na kesi zetu tumeshtaki sehemu nyingi sana. Tumefika mpaka kwa rasi, akatuelekeza tuende kwa dasi, na leo nimemwona dasi yupo, lakini tukaenda na dasi mpaka site. Nilichoshangaa akawapa haki matapeli ambao wametapeli ardhi yetu, akasema tusiwasumbue. Sijui mamlaka hayo aliyapata wapi, na yupo dasi anaitwa Mr. Mkwawa, nilimuona.
Haya, Mr. Mkwawa uko wapi? Mkwawa yuko wapi? Mkwawa yuko wapi? Das. Haya, yule pale, hebu tuambie hili jambo likoje? Sogea kwenye mic. Umetumia vigezo gani bwana kutoa eneo la ndugu zetu hao? Hebu tuambie taarifa ya site ikoje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa bwana wako familia moja. Yuko yeye pamoja na ndugu zake, kwa maana ya kakake mkubwa na kaka zake wengine wawili. Lakini katika familia yao wana mgogoro wa eneo ambalo eneo hili aliliacha marehemu baba yao. Kwa hiyo wenyewe mwanzo kaka yao mkubwa alifungua mirathi. Alivyoenda kufungua mirathi, lakini baadaye huyu bwana na ndugu yake mwingine wakaenda kutengua usimamizi wa mirathi ya yule kaka yao. Kwa hiyo wenyewe kwanza kama wenyewe kwenye familia Wana mgogoro huo, kwa sababu sasa hivi ninavyozungumza huyu bwana na ndugu yake wanaendelea kuuza mali za familia, wenzao wakiwa hawapati chochote. Sasa moja ya jambo ambalo lilitokea, huyu bwana alileta malalamiko ofisini kwetu, na alivyoleta malalamiko ofisini kwetu, mimi niliondoka nikaenda mpaka site, kwa maana kwenye eneo lao. Sasa kufika pale kwenye eneo lao, kwa kuna mambo mawili ambayo nimeyagundua. La kwanza, viongozi wote wa serikali ya mtaa wakiwepo wajumbe wote, hakuna ambaye anasema huyu bwana lile eneo bado analo. Katika ile eneo lao wameuza maeneo mengi mengi, wameuza vipande vipande vingi kwenye hilo eneo. Nini kimetokea? Kuna watu wawili wamewauzia eneo, wale watu wawili wana mgogoro. Eneo la kwanza lilivyouzwa, baba yao na huyu alikuwa hai, akaenda na hao watoto kwenda kuonyesha lile eneo kwamba eneo linaouzwa ni lipi, na wajumbe wote wa serikali za mtaa na wajumbe wa mashina wote wanafahamu eneo baba yao aliouza. Lakini baadaye huyu bwana akaja kurudi kwamba baba yao hakuuza eneo lenye ukubwa ule. Sasa mimi kwa maamuzi ambayo niliyachukua, cha kwanza niliuliza kwenye familia, kaka yake mkubwa, bwana wewe ni kaka yao na hawa, hili eneo baba yako aliliuza mpaka kwa ukubwa huu? Yule bwana akasema hapana, hawa wadogo zangu wamekuwa na tatizo. Kwanza waliniondoa mimi kwenye mirathi, lakini pili wameendelea kuuza maeneo kienyeji. Kwa hiyo cha kwanza mimi kama kaka yao mkubwa napinga uamuzi wa wao kuendelea kuuza hilo eneo, kwa sababu baada ya kumtoa kaka yao mkubwa wakamuingiza kwenye mirathi. Msimamizi wa mirathi sasa hivi ni mama yao, ambaye mama yao huyo ni mzee sana kiasi kwamba ana tatizo la miguu. Kwa hiyo kila wakienda sehemu wanambeba kwenye gari, wakimbeba kwenye gari ndio wanakuja naye. Wamekuja baadaye, tulipofika site nikaja kubaini kwamba wajumbe wote wa serikali ya mtaa, wajumbe wote wa mashina wanasema baba yao aliuza. Yaani kuna mkataba ambao wametengeneza hawa mabwana. Huo mkataba unaeleza kwamba eneo lao lilikuwa ni hekari moja aliuza baba yao, lakini eneo hilo limetajwa kwenye mkataba kwamba ni eneo moja, lakini hawa mabwana wanasema baba yao hilo eneo lilikuwa linatajwa hekari moja, lakini lilikuwa ni maeneo mawili tofauti. Wakawa wanagombana wao kwamba mbona sisi kwenye mkataba linasema ili eneo limeuzwa sehemu moja, lakini nyie mnatuambia hii hekari moja ilikuwa ni maeneo mawili. Kwa hiyo nini kilichofikia baada ya kufikia hatua hiyo? Kwanza ile eneo pia lilikuwa lina kesi mahakamani, ambayo kesi hiyo hawa mabwana wameshitaki. Baada ya kushtaki kwenye maeneo mengine pia wameshtakiwa, ambao wameuzia watu yale maeneo wameuzwa mara mbili mbili. Mimi nikasema cha kwanza ambacho tunahitaji kufahamu, cha kwanza, migogoro na kesi zote zilizoko hapa katika eneo hili mahakamani zitatuliwe. Lakini baada ya kutatuliwa mahakamani, tukutane wote kwa pamoja ili tuamue eneo ni la nani, na mahakama itatuambia nani ana haki ya kupata ile eneo. Kwa hata hivi ninavyozungumza, sio mimi niliogawa eneo kwa maana ya kuwagaia huyu ndio mwenye eneo. Huyo ambaye anasema aliuziwa na baba yao pamoja na wajumbe wote wa serikali za mtaa wanasema huyu bwana aliuziwa eneo hilo na baba yao akiwa hai, na wanakiri hivyo. Sasa mimi anashangaa anavyozungumza kwamba mimi niliwahi kugawa eneo. Mimi sijawahi kugawa eneo, kwa sababu hilo eneo mpaka leo bado liko hivyo. Eneo jingine ambalo limeshauzwa, kuna watu wameshajenga pale na wanaendelea kujenga, na kesi bado iko mahakamani mpaka sasa. Kwa hiyo sijawahi kutamka kumpa mtu eneo.
Sawa sawa. Kwanza Dasi, ni kupongeze kwamba umeenda mpaka site. Hiyo ni hatua kubwa sana. Lakini la pili kwamba umewakutanisha familia nzima. Hiyo ni hatua kubwa sana na yenyewe. Lakini sasa kwa kuwa ndugu yetu amekuja hapa, na yeye ningemshauri pia kwa maelezo haya tuliyopewa tusisikilize upande mmoja. Nadhani kile ulichofanya Dasi ndo sahihi zaidi, kwamba kama ni jambo la familia inabidi familia nzima wawepo, kwa sababu tutakusikiliza ndugu yangu sawa, pamoja na mama amekuja, lakini kama mama una watoto zaidi ya wanne ni vizuri wote wakasikia. Labda tumsikilize mama, au nataka kumsemea?
Habari ya leo, habari ya shughuli.
Nzuri. Shikamoo mama.
Marahaba, mimi naitwa Mama Mary Ng'asi.
Na
Mume wangu alifariki, tulikuwa na vipande vya vishamba kule na vingine bado Hatujavifikisha ofisini. Tulikuwa tunasema ngoja tumalize kimoja kwanza, alafu baadaye tutafuatia na vingine. Yule anayeeleza kwamba mimi nilimwacha ni kwamba alikuwa hafiki kwenye vikao vya familia. Mimi ningempata wapi?
Ni mtoto wako?
Mtoto wangu, tena mtoto wangu wa kwanza, nafikiri umri wako miaka 64, nimemzaa mwaka 64, lakini hafiki kwenye vikao vya familia. Mimi ningempata wapi?
Nimekuelewa.
Basi kama mmenielewa mpaka hapo, naomba serikali ipo itanisaidia, kwa sababu nimesikia hapa wanasema mimi nina
Haya. Sawa. Ngoja tutamuelekeza na yeye ashiriki. Nadhani dasi itabidi tukukabidhi tena, unaendelea nalo vizuri, lakini utumie utaratibu wa kiofisi wa kumwita na yule kaka mkubwa awepo. Mama unataka kuongea bado?
ndiyo, kwa sababu nilikuwa nasema hivi, huyo kaka mkubwa mimi nitampataje? Na yeye hataki kuhudhuria vikao vya familia, na vikao vya familia ninavyo, sikuchukua kwa sababu najua wewe leo una kazi nyingi. Makaratasi ninayo na watu waliokuwa wanahudhuria vikao vya familia wapo, lakini yeye hataki.
Mama umeeleweka.
Haya,
Na bahati nzuri mama bado sentensi imenyoka na kauli yako lazima tuisikilize.
mimi nimetembea, mwenyewe natembea.
Msogezeni maiki. Mama sentensi yake bado imenyoka.
Asante, asante sana.
Amezeeka lakini sentensi imenyoka. Mama nimekuelewa vizuri kabisa. Kama mtoto uliyemnyonyesha na ukambeba mgongoni afu unamuitisha haji, hana adabu. Tumekusikia mama. Dasi umelibeba vizuri. Sisi tumia utaratibu wa kiofisi, mwite rasmi yule kaka mkubwa. Kama ana hoja ni nzuri akashiriki kikao cha mama. Mama bado yupo, wasigawane gawane kiuniuni mali.